Kwa hiyo mzee wangu, yaliyotokea ndiyo hayo. Na mimi nimeona nikufuate nikwambie. Mimi nimeona usalama wangu hapa kwako ni mdogo mno. Siwezi tena kuendelea kubaki kuishi hapa. Kama inawezekana mimi kunipa nusu ya kodi yangu ambayo niliyotoa, nirudishie niweze kuhama nikatafute chumba sehemu nyingine. Siwezi tena kuendelea kuishi.
Kunte, hivi haya unayaongea, unaongea unamaanisha au ni ndoto tu unaoota kuhusu haya unayoongea?
Ni kweli na wala sio ndoto. Hili tukio mimi limenikuta jana tu, jana usiku. Jana tu usiku katika nyumba yako hii.
Kunte, hii nyumba sijajenga leo wala jana, na sikujenga kwa mara moja, nilijenga kidogo kidogo, na toka imeisha kuna wapangaji zaidi ya 10 wamekaa kwenye nyumba hii, na sijawahi kumsikia hata mpangaji mmoja akilalamika kuhusu swala lote lile mazingira ya chumba hicho. Na kuna wengine walikuwa na watoto, wala sijasikia watoto akilalamika wala kuugulia usiku. Halafu wewe unakuja kuniambia maswala kama haya, halafu unaniambia nipe nusu kodi. Ila nikwambie, jana usiku nimesikia harufu ya bangi inatoka, imeingia dirishani kwangu, nikatoka. Sijawahi kusikia harufu ya bangi nyumbani kwangu. Katika kupita pita kwangu nikakuta moshi unatoka kwenye chumba chako. Sasa nikwambie, hiyo mibangi mnayovuta saa nyingine bila kula, au kama unajifunza, hiyo ndio imekutia mawenge. Unaona kama unaona majini, unaona nini. Acha kuvuta mibange ovyo. Hiyo mibange yenu inakuchengweni mpaka mnasema kuna majini. Majini yatoke wapi hapa? Alafu nipe nusu hasara. Nusu hasara? Yaani mimi nikadai dukani nilikwenda kutumia ili kulisha nusu kodi wewe. Kunte, naomba ushike adabu yako. Na kama unataka kuondoka, fungasha vyako wewe nenda. Hiyo mibange kavutie huko huko.
Kulala nje pekee haitoshi kunikimbia, na ni ngumu mimi kunikimbia. Natembea na kivuli chako. Ni bora ukarudi chumbani kwako unapolala. Usalama wa maisha yako upo mikononi mwangu, na nimekuja sio kwa ajili ya kukuzuru, ila ukiwa mkaidi nitakuzuru. Sharti ni moja, unipenda kama ninavyokupenda mimi.
Wewe si jini wewe?
Naitwa Aisha binti Sultani, ni jini. Nimekuja na maumbile ya kibinadamu na mrembo zaidi ya mpenzi wako Bishola. Bado hujavutiwa na mimi?
Hapana. Wewe mimi na mimi hapana. Wewe ni jini, siwezi kuwa na majini. Hapana.
Kunte, nakupenda, naumia, na unajua fika kama nakupenda, na ni rahisi kuyajenga katika maisha yako yakiwa mazuri kwa dakika moja tu, na na uwezo wa kuyaharibu maisha yako kwa sekunde moja tu.
Siwezi kukubali. Na wewe unajua fika kwamba mimi na mpenzi wangu tena nampenda sana. Sasa unachonilazimisha unalazimishia nini? Mimi sikupendi.
Sikupendi wewe kabisa. Hapana, siwezi kukubali hilo ombi lako. Hapana, sikutaki.
Mara nyingi huwa nakwambia kawaida yangu kuja maeneo yanayoishi binadamu. Hivi punde utakwenda kujua ni kwa nini nakuja maeneo yanayoishi binadamu. Dada, nahitaji msaada wako.
Sawa, nitakusaidia mdogo wangu, lakini wewe huoni kwamba ni hatari sisi viumbe wa baharini kuja katika nchi kavu? Au kuna binadamu yoyote ambaye anakusumbua?
Binadamu ni kiumbe dhaifu sana, na hakuna binadamu anaweza kumsumbua jini. Hivi punde mlengo anafika eneo la tukio. Dada, nahitaji msaada wako. Nifuate.
Bishola, yani tangu uondoke maisha yangu yamekuwa ni magumu sana. Yaani kiukweli mimi siwezi kuishi bila wewe. Na wewe uwepo wako ni bora sana kwangu mimi. Na umeondoka na wala hujataka kujua chochote kile. Nakuomba unisamehe sana Bishola.
Kiukweli Kunte, nakupenda sana. Sikuhadisiwa wala sikusikia sauti, bali niliona kwa macho yangu mawili upo na mwanamke mwingine chumbani kwako.
Nakuomba unisamehe Bishola, kipenzi changu. Nahitaji nikueleze ukweli wote juu ya kile ambacho ulichokiona. Naomba tukutane.
Okay, sawa, siwezi kuja kwako. Sogea mpaka pale tunapokutanaga. Ukifika nipigie simu.
Haya, okay, sawa. Bishola.
Karibu. Nafasi ni kubwa, unaweza ukakaa.
Bishola huyu nani? Ha?
Huyu ni mwanaume rijali, tena alokamilika haswa. Unataka ugundue nini zaidi?
Kwa hiyo tumepanga tuonane hapa ili uje kunionyesha huyu mwanaume wako, si ndio? Bishola, unalipa kisasi. Ha?
Wow, kumbe ushajua yote hayo. Nashukuru kwa kujiongeza.
Sawa.
Dada, nimefurahi.
Sawa, umefurahi, lakini una dhumuni gani na una malengo gani? Sielewi kabisa kabisa.
Usijali, nitakwambia kila kitu.